Kwa kukaribishwa, kwa kupewa dakika chache hapa. Naitwa Rhoda Edward Kunchela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, mkoa wenye wilaya 3 na majimbo 5. Peoples. Nataka niongee mambo mawili kwa kifupi. Kama ambavyo nilifanya presi wiki hii, nilisema hivi: mimi ninamuunga mkono Mheshimiwa Lissu, ninamuunga mkono Mheshimiwa Heche kwa nafasi kama mwenyekiti wetu wa chama taifa, pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini nimeamua kuweka wazi msimamo wangu? Ni kwa sababu nilifanya research ya kutosha kuzunguka katika wilaya zote 3 na majimbo 5. Nilikuwa Tanganyika, nilikwenda Mlele na wilaya ya Mpanda. Wanachama wetu na wananchi wako tayari kutupa kura kwenye uchaguzi huu 2025 endapo Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa mwenyekiti wa chama chetu. Mwanzo na mimi nilikuwa na yumba, unajua sisi wanawake tunawaza viti maalum, si ndio? Nikasema sasa itakuwaje, lakini nikasema kwa maoni ya wananchi nitasimama na wananchi. Mimi nimegombea jimbo la Mpanda mjini 2020 nikashinda. Hawakuangalia kwa sababu ya viti maalum, ningekuwa mbunge wa jimbo. Watu wa Mpanda mjini, watu wa mkoa wa Katavi wanatambua kwamba mimi nilishinda na nina ushawishi kwenye mkoa wa Katavi. Kwa hiyo nitawakilisha maoni ya Watanzania kwamba kwa sasa hivi, kwa hatua tulionayo, watu wana imani na Tundu Lissu, watu wanamwamini Heche, na uadilifu huo ndio ambao utakifanya chama chetu tushinde majimbo mengi kwenye nchi hii. Na mimi niseme, wanawake wengi wanawaza viti maalum, naona tu kama walivyosema ushabiki, wanawaza kwamba ukienda huku unapata viti. Hapana, viti maalum vitatokana na kura nyingi tutakazozipata kwenye majimbo. Chini ya Mheshimiwa Tundu Lissu tuna ushawishi huo wa kuungwa mkono na wananchi wengi, wakatupa kura, tukapata kura nyingi za kupata asilimia ya majimbo. Kwa hiyo mimi niseme kwa kumalizia la mwisho, mkoa wangu wa Katavi tutakwenda na Tundu Lissu, tutakwenda na Mheshimiwa Heche. Kura ziko 22, kura 21 zote zitakwenda kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Heche. Na wengine wako huko wamefichwa, walichukuliwa kama alivyosema Mheshimiwa Lema hapa, wengine walikimbizwa na bodaboda. Wanasema tuko kwenye bodaboda tumefungiwa huku kwenye maloji huku. Nawaambia haina shida, haina tatizo, wanatueleza kila kitu kinachoendelea huko. Lakini kura zote kesho kutwa zitakwenda kwa Tundu Lissu. Na mimi niwape tu ujumbe, kaongea Mheshimiwa Lema hapa kwamba ingekuwa ni rai yangu kwao, hata hizo fedha wangeweza kuzikataa kwa sababu ni kodi za Watanzania na damu za Watanzania. Kumwambia mpiga kura kwamba chukua pesa kula tu, kura unipe mimi, pia napo tunashindwa kujitendea haki zetu sisi kama wapambania ukombozi kwenye nchi hii. Kwa hiyo kwa sababu ya mazingira kweli wanachukua na wengine wanakataa, kwa sababu wanajua kabisa hizi pesa ni za Mama Abdul alizosema Mheshimiwa Tundu Lissu. Baada ya kusema hayo machache, na mimi nishukuru kwa dakika hizi chache ambazo nimepewa, lakini la kumalizia tu kabisa nitoe tu angalizo. Kuna mazingira ambayo tumeambiwa siku ya tarehe 21 kwamba kuna vijana, kuna makundi sio ya JKT, yani kuna baadhi ya watu wanataka kuja kuharibu uchaguzi. Kwa hiyo mimi niombe, chama chetu kinaaminika katika taifa letu na kinaungwa mkono na Watanzania. Watu wachache madalali wanaokuja kuharibu taswira ya chama chetu hatutakubali. Leo tuko kwenye kampeni za kitaifa, lakini muda utakavyozidi kwenda tutawataja hadharani madalali wote wanaotuuza kwenye mikoa yetu, madalali wote wanaotuuza kwenye kanda zetu, ili ule umma, kama ambavyo falsafa ya Chadema inasema, si tunaamini katika nguvu ya umma, Tutauhamasisha umma uwashughulikie mpaka chama chetu kibaki kisafi. Peoples, asanteni sana.